Bwana, ukizisikia sikia sana hizi tetesi tetesi hizi ndo mara nyingi waga zinaletaga taarifa kamili hizi.
Yes.
Utasikia tetesi tetesi tetesi. Kama sasa nasikia Issa Fofana miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuingizwa ndani ya Azam, golikipa yule.
Yeah, of course wa Al Hilal. Ni golikipa ambaye nakumbuka Simba wali attempt kumchukua msimu uliopita na ikashindikana.
Sasa mimi swali langu, Azam tayari wana Mohamed,
Wana Aish pia.
wanaishi pia
Foba, Zuberi.
wana Zuberi Foba ambaye ndo alimaliza maliza ligi akaonyesha kiwango kizuri sana.
Anaonekana.
Sijawahi kuona timu ikimiliki wachezaji zaidi ya wawili magolikipa ambao wako kwenye top level. Sijawahi kuona jambo ambalo mara nyingi huwa naona lazima mmoja ataomba kutafuta sehemu ya kwenda kucheza,
Nafikiri kwangu mimi hiki sio kitu ambacho nakiona ni changamoto kubwa sana, ila mimi ni kitu ambacho naona kinaweza kuinufaisha zaidi club. Kuwa na wachezaji wengi ambao ni wa top level kunaongeza ushindani kwenye timu, lakini pia umakini unakuwa ni mkubwa.
lakini eneo la golikipa huwa walimu wengi hawapendi kuligusagusa sana. Sasa hii inanipa picha kama amewahi kufanya kazi na Issa Fofana, anaweza akaja akawa ndio golikipa namba 1.
Isa fight kwanza upate nafasi. Yaani uzuri mpira wa miguu unachezwa hadharani na kwenye uwanja wa mazoezi. Hadharani kila mtu anaona. Kwenye uwanja wa mazoezi ndio sehemu ambayo ni selective, yani ni watu wachache wanaweza kuona kile ambacho mchezaji anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini mwalimu anahitaji kuwa na squad pana ambayo ina wachezaji wengi ambao ni bora. Issa Fofana ni mchezaji mzuri sana, ni goalkeeper namba 1 pale Al Hilal Omdurman. Na mimi nilianza kumjua akiwa anacheza El Merreikh. Mmoja miongoni mwa wachezaji wazuri sana wenye uwezo mkubwa sana. Sasa yuko pale kwenye kikosi cha Al Hilal, lakini pale ndo alikuwa golikipa namba 1. Na alikuwa golikipa namba 1 pale kutokana na yeye ndo alikuwa bora kuliko wote ndani ya kikosi. Sasa inawezekana pale Al Hilal alikuwa golikipa namba 1, akaja Azam FC akazidiwa ubora na wachezaji ambao walikuwepo pale Azam na wachezaji ambao wako Azam FC. Mwisho wa siku akajikuta yeye ndo anakaa benchi. Kwa mfano tulikuwa tunaamini kwamba hakuna golikipa ambaye anaweza kuja Tanzania mtoe Manula kwenye kikosi cha kwanza. Lakini alikuja akatoka, of course alikutwa akiwa na majeraha, lakini hata alipopona alipewa nafasi ya kucheza, akashindwa kuonyesha kiwango kizuri, ikabidi warejee kwa golikipa mwingine, ndio Aishi anaanza kukaa benchi hata baada pia kupata yale majeraha madogo alipopona hakurudi tena kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sometimes mchezaji unaweza kumuona ni mzuri akiwa kwenye team A, halafu kampeleka team B akashindwa kufanya vizuri, kwa sababu inawezekana hapa team A ambapo umemuona ni bora. Umemwona ni bora kwa sababu ndo anacheza mara nyingi, ndo unamuona mara nyingi. Na anacheza mara nyingi na kumuona mara nyingi kwa sababu kwenye timu yeye ndo anaonekana kuwa na afadhali. Lakini ukimtoa hapo ukampeleka huku akakuta mchezaji huku timu B huku ambapo anakuta golikipa ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi kuliko yeye huku. Kwa hiyo ukija kupima sasa unakuta mwalimu ana relay kwa huyu ambaye amemkuta, ambaye amekutwa na huyu ambaye ametoka timu A. Mwisho wa siku anacheza, mwisho wa siku unapata nani nzuri.
Lakini hivi yule Mohamed alitoka wapi? Yule anamsajili.
Atoka pia El Merreikh ya Sudan.
Ni Al Merreikh eh? Nikafikiri alitokaga Al Hilal.
Hapana, atoka El Merreikh.
Sawa. Licha ya huko lakini Azam sasa watakuwa na viungo 7 ambao wana asili ya ulinzi. Yuko Jagabola, James ya Akaminko. Nimesikia pia Sospeter Bajana, nimesikia pia anaweza akaenda Mbeya, lakini najua mpaka sasa bado ni mchezaji wa Azam. Kwa hiyo maana yake Sospeter Bajana, Sadio Kanouté, Himid Mao Nkami, Yaya Zaid, Eva Meza, Adolfo Mtasigwa, James Akaminko, Jagabola. Wachezaji 7 hao.
Ndigabola ni mchezaji mpya eh?
James Akaminko bwana, sio tunamuita Jagabola, jina lake la utani.
Jina lake la utani.
Umenichanganya.
Nimekuvuruga eh? Hii nimekudaka hii.
Nafikiri Azam
7, wachezaji 7 kwenye
wana wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo, lakini wenye ule uwezo unaojitosheleza kwenye mahitaji ya timu inayopambania ligi kuu ni wachache. Unaona wachezaji wote unaotaja hao last season walikuwepo. Kasoro nani?
Sadio Kanouté, Himid Mao.
Sadio Kanouté na Himid Mao.
Himid Mao.
Lakini wengine walikuwepo msimu uliopita na msimu mwaka juzi pia walikuwepo pia ndani ya timu. Lakini ukitazama wanaotumika pia ni wachache. Kwa mfano mchezaji kama James Akaminko utamwona akiwa na performance bora sana ambayo ni klasi ambayo mchezaji anatakiwa kuwa nayo daily kwenye mechi mbili, dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga. Hizo mechi Akaminko hajawahi kucheza vizuri, hajawahi kucheza vibaya. Yaani hizo game zote anaua vizuri kabisa. Sasa mpeleke mechi dhidi ya Coast, mpeleke dhidi ya Tanzania Prison, Mpeleke dhidi sijui ya timu nyingine yoyote ambayo sio Simba wala Yanga.
Sawa, tuziangalie sababu. Sababu mojawapo ni pengine kwa sababu Azam mara nyingi akicheza mechi hizi mbili ambazo umezitaja anakuwa timu ya pili, kwa maana ya timu inakuwa nyuma zaidi ya mpira. Tafsiri yake inawezekana huu ni mchezaji ambaye anakupa kitu kizuri zaidi timu ikiwa haina mpira, positioning yake na namna ambavyo anakwenda kutafuta mpira kuliko hata timu ikiwa na mpira, kwa sababu pia hizo ni factors nyingine ambazo unatakiwa kuzitazama.
Kwa bahati mimi nimemtazama Dabo Akaminko akiwa chini ya Yusuf Dabo ambaye alikuwa haizuii. Ilikuwa inashambulia vizuri tu. Lakini pia kwenye kukaba ilikuwa inakaba vizuri. Wote tumeiona Azam ya Yusuf Dabo hapa ikiwa anacheza kwenye game msimu, kwenye ligi msimu mzima na kwenye game ya kimataifa dhidi ya APR. Nafikiri kwangu kati ya wachezaji ambao hata kama angesikia Azam imeachana nao wala nisingeulimiza kichwa mara mbili mara tatu au kujiuliza mara mbili mara tatu, ni pamoja na James Akaminko. Ni mchezaji mzuri, lakini ukimtazama ni mchezaji ambaye kuna game anaamua kucheza mpira vizuri na kuna game anaamua kucheza anavyojisikia yeye. Sasa huwezi kuwa na mchezaji wa hivyo, ni kama Bernard Morrison kwamba kuna mechi akiamua kucheza yeye atacheza mpira kweli, na kuna mechi akiamua acheza anavyojisikia atacheza anavyojisikia. Akaminko kuna wakati anacheza mpira mpaka unafikiri sasa huyu ndo huyu Akaminko huyu au huyu ni mwingine. Yaani akicheza dhidi ya Coast unaona atacheza anavyojisikia yeye kucheza. Nakumbuka hata Yusuf Dabo aliwahi kuzungumza kwa kwa mechi yake dhidi ya Ihefu, wakati ndo inaenda kubadilika kuwa ndo inataka kwenda kubadilika kuwa Singida Black Stars. Akasema sometimes kwenye team kuna napata changamoto kwa sababu kuna wachezaji wanacheza siku wakitaka kucheza, ila kuna siku wakitaka kucheza hawachezi. Akalimtaja Akaminko pia akiwa miongoni mwa wao wachezaji. Akasema mfano mtu kama Akaminko kuna game unamhitaji acheze vizuri lakini acheze vizuri, kwa sababu aliulizwa kwa nini hujampanga kwenye kikosi. Akasema ni mchezaji ambaye kuna siku akiamua kucheza atacheza mpira, siku akiamua acheze mpira acheze mpira. Kwa hiyo kuna aina ni mchezaji ambaye ni mzuri ndio, lakini bado sio mchezaji ambaye anaweza kukupa performance labda ya 60% ya uwezo wake kwenye game zaidi ya 7-8 mfululizo. Ila kwenye hiyo performance ya 60% ya uwezo wake unakuta atakupa kwenye game 3, 4, zingine anacheza vile ambavyo yeye anajisikia. Nafikiri ni mchezaji mzuri lakini bado hajajua namna ya kupambana kuliteka soka la Tanzania. Lakini kama unakumbuka kuna performance moja alisha kwenye game moja ya Yanga mpaka Yanga akatajwa kama wakatamani kumsajili kama unakumbuka msimu mwaka juzi. Lakini mwisho wa siku walikaa wakamwangalia wakaona kwamba ni mchezaji ambaye hawawezi kunufaika naye. Mpaka leo hajawahi ile interest haijawahi kuwepo tena zaidi ya kipindi kile tu ambapo alionyesha uwezo mzuri sana. Lakini mwangalie mtu pia kama Yaya Zaid, injury pia za mara kwa mara, ni mchezaji ambaye hawezi kukupa game 10 plus, yani kila siku yupo uwanjani. Injury za mara kwa mara pia imekuwa ni changamoto kwake, ingawa akiwa fiti ni mchezaji mzuri, sio? So Peter Bajana nadhani baada ya kupata ile injury ya muda mrefu, amekuwa na muda mrefu sana hapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwa muda mrefu sana. Na yeye pia huwezi kumpa assurance ya kwamba atatosha kwenye vita ya kupigania ubingwa. Mwingine kiungo ni umemtaja nani hapo kwenye wachezaji 7?
Yuko Sospeter Bajana pia, Kanuti,
Nimemtaja tayari Bajana. Sadio Kanouté ndio usajili mpya sasa na Himid Mao.
Himid Mao pia, Adolf Mtasingwa.
Yes. Adolf Mtasingwa ambaye amekuwa na performance bora mwanzoni mwa msimu, lakini katikati hapo upepo ukakata na yeye kwa sababu ya injury pia vile vile. Nafikiri katika maeneo ambayo Azam amefanya machaguzi sahihi ya kuingiza wachezaji wazuri ni pamoja na kwenye eneo la kiungo mkabaji ambapo amempata Sadio Kanouté, amempata Himid Mao. Hii ni moja ya sajili bora ambazo Azam amezifanya kuliko pengine sajili zote ambazo tunazizungumza hapa kwenye eneo la katikati. Kwa sababu Azam ukifuatilia kwenye miaka yake mitatu hivi karibuni imekuwa na shida kubwa sana ikienda kushambuliwa. Yaani ikipoteza mpira kujilinda, Azam imekuwa na shida kubwa hata msimu uliopita. Msimu uliopita ni Azam imeruhusu mabao mengi kuliko msimu wa mwaka juzi wakati timu ilikuwa chini ya Yusuf Dabo, kwa sababu timu imekuwa rahisi sana kupitika kwenye eneo la kiungo mkabaji. Yaani wawasi Azam waenda kushambuliwa, wakipoteza tu mpira rahisi sana kuachia mianya ambayo inawapa wapinzani nafasi ya kwenda kuscore mabao. Kwa hiyo kumpata mtu kama Himid Mao, kumpata mtu kama Sadio Kanouté, hao wote ni viungo wakabaji. Yes. Lakini ukimwangalia Kanouté ana zile pia attribute za kushambulia, kwamba ni kiungo mkabaji lakini ana uwezo wa kushambulia pale ambapo timu ina uwezo mzuri wa kumpa nafasi ya yeye kusogea kwenye kushambulia. Na ndio maana ukiangalia miaka yake miwili ambayo amedumu kwenye klabu ya Simba, hii miaka yote miwili mpaka msimu unaanza unaisha, amekuwa na mchango wa zaidi ya mabao 3, 4.
mpaka 5 kwa msimu, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kushambulia pale ambapo timu inampa nafasi ya kwenda kushambulia. Maana yake pia unaweza kuwatumia wawili, kwamba ukamtumia Himidi ukamtumia na nani na Kanouté wote kwa pamoja, ama pia ukawafanyia rotation kwamba mmoja akaanza benchi mwingine akaanza.
Yeah. Na mwingine akasubiri.
Lakini pia ukiwa unataka ubingwa kwenye ligi kuu lazima uwe na wachezaji ya quality kina Kanouté, kina Himid Mao, kina Faisali, wachezaji ambao Simba imewekwa na viungo wangapi?
Ndo saba. Ndo saba.
Umesahau?
Saba wamewahi kufika wa kulinda, nitajie.
Sawa. Wa kulinda.
Maki hao wote unajua wana sifa za ulinzi. Yaani James Akaminko.
Ndio, lakini ukiwatazama ndio maana tumetaja changamoto zao kwamba yani sio wachezaji ambao wanakupa ile assurance ya moja kwa moja kwamba kwenye game 5, 6, 7 wanaweza kukupa performance ya mfululizo.
Yaani maana yangu ni kwamba hata Yanga wana viungo wengi, lakini mwangalie Dumbia, mwangalie Kwasi, mwangalie nani yule alikuwa anamtaka pamoja na Simba yule.
Musa Balakonte.
Musa Balakonte. Hawa tu watatu wote wanaweza kucheza pamoja kwa sababu wana sifa tofauti. Lakini mfano James Akaminko,
Mtasigwa
umchukue Adolf Mtasingwa na Himid Mao Nkami. Unaionaje hiyo? Bado kuna Yaya. Of course Yaya alikuwa anaweza pia kucheza kwenye maeneo ya
Juu.
ya kushambulia ya.
juu zaidi, amekuwa akicheza. Sadio Kanouté pia yupo. Hivyo kiasi kwamba watu wanaanza kuona kama kuna idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni kwenye hilo eneo, alafu watu wanafanana, wakati hiyo idadi pia ingeweza kupelekwa kwenye maeneo mengine ambayo angekuja kuisaidia timu kwenye kuongeza.
Mimi
Kwa sababu kumbuka wachezaji ni 12 tu hapa Alex, ujue.
yeah.
Yaani hata kama ingekuwa wachezaji wangapi Tagato.
Mimi
Ngoja ongee kwanza Kelvin Liamua, alafu nitakwambia kitu. Mimi nitakwambia unajua kwa sababu gani?
Sasa unasemaje? Mimi concern yangu ni kwamba hawa ni wachezaji wengi saba, alafu wenye kweli za kuzuia tu.
Za kuzuia tu, yes.
Ndio naelewa kwa msimu uliopita walikuwa na changamoto kubwa, lakini sio hapo tu. Azam unajua msimu uliopita pia magoli mengi yametokana na mapungufu ambayo alionyesha golikipa wao yule Mohamed, ambayo baadaye alikuja kuzibwa na bwana mdogo Zuberi Foba.
Yeah. Zuberi Foba. Mimi nafikiri wanajiandaa na mazingira, yani katika mazingira yote ambayo wamejiandaa na msimu unaokuja. Kujaza viungo wa uzuiaji ama wenye sifa za uzuiaji kwa asilimia kubwa. Pengine wanajiandaa na maisha pale ambapo kuna ambao watakaondoka katika hiyo safu ya viungo. Kwa sababu sitegemei kuona kwamba hao wote saba wataanza nao katika msimu unaokuja. Bado dirisha halijafungwa la usajili, ndivyo? Kwa maana yake tutegemee kuona kuna departure ya kiungo yote kati ya hao viungo saba. Kwa sababu katika orodha ya viungo saba ambao wanaweza kuanza kikosi cha kwanza katika mfumo wa Florent Ibenge wa 4-2-3-1 ambao ndio mfumo wake favorite. Faisal Salum namba 10 anaanza moja kwa moja. Nyuma yake tegemea kumuona Sadio Kanouté pamoja na Adolf Mtasingwa. Mimi nimewataja hawa watatu kwa sababu naona ndio wana quality ya kwanza kwenye kikosi cha Florent Ibenge katika mfumo wa 4-2-3-1. Double pivot ya Sadio Kanouté na Adolf Mtasingwa, timu inacheza vizuri, timu itakuwa inazuia vizuri kwa nguvu na kasi kubwa. Alafu mbele yake Faisal Salum, timu itakuwa inasogea katika maeneo ya hatari mara nyingi kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anapenda kuingia kwenye box la mpinzani. Hiyo ni kikosi cha kwanza. Unakuja kupata trio nyingine sasa ya nani hapo? Pengine kwa wazawa unamchukua Yahya Zaid katika nafasi ya Faisal Salum, lakini pia anaweza kucheza kama box to box. Alafu nyuma yake sasa katika pengine labda kama Florent Ibenge ataamua kubadilika, atumie aina nyingine ya mfumo, lakini mfumo utabaki ni vile vile. Double pivot ya Himid Mao pamoja na nani huyu Sospeter Bajana kama hataondoka. Mimi binafsi ndo naona ndo wana uwezo wa kupokezana nafasi katika kikosi cha Azam. Hao ni viungo sita, lakini hao viungo sita wapo wawili ama watatu ambao wanaweza wakaondoka, lakini mwisho wa siku watakaobaki nao ni ambao wana uwezo wa kubaki kikosi cha kwanza.
Nimeona wote mmetaja taja, lakini Eva Meza hamjamtaja kabisa.
Sasa hapo kwa Eva Meza hapo.
Yule pia ana sifa za center back yule.
Anaweza kucheza kama center.
Acheza sifa za center back.
Lakini pia tukumbuke katikati ya msimu kuna mashindano ambayo huwa yanakuwepo kimataifa.
Yapi? Ya kimataifa kwa maana
Kuna mechi za kufuzu World Cup, mechi za kufuzu mashindano ya AFCON. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuchomoka pale kwenda kwenye timu zao za taifa. Wanaweza wakaathiri mipango ya timu katika hichi kipindi kifupi tu cha hapo. Kwa hiyo pengine hata
mchezaji gani Azam wa kutegemewa sana ambaye anaweza kucheza timu, anacheza timu ya taifa? Ameongezeka labda Sadio Kanouté na Mwanajonaga pia akipata nafasi.
ya Sadio Kanouté, Faisal
Kipindi kile akiwa Simba, sijamtrack sasa hivi.
ya kwa taifa la Mali.
Mi nafikiri kwenye hizo zote, unajua ni katika sehemu tu ya kutafuta excuse kwa nini Azam inakuwa na wachezaji wengi. Lakini ukweli ni kwamba Azam na wachezaji wengi ndio kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini wanatofautiana ubora. Yaani ubora wa mtu kama Yahya Zaid huwezi kulinganisha na Sadio Kanouté wala na Himid Mao.
Sasa mimi nakubaliana na wewe. Kama wanatofautiana ubora, kwa nini usipunguze hiyo idadi?
Maana yake mwenye uwezo mzuri atabaki.
Ambaye hana uwezo mzuri ataondoka.
Kwa tunakubaliana sasa kwamba hiyo idadi lazima itapungua tu.
Lazima ipungue kuwa na wachezaji wote, lakini yani mwenye uwezo mzuri atabaki, mwenye uwezo wa kawaida ataondoka.
Sababu mimi swali langu
Yani shida moja ambayo iko inasumbua Azam miaka yote mingi ya hivi karibuni ni kutokuwa na quality sahihi kwenye mbio za kutafuta ubingwa. Lakini wanachokifanya Azam sasa hivi ni kutafuta quality sahihi ambayo itawasaidia kwenye mbio za kutafuta ubingwa. That's why wanaleta watu kama kina Sadio Kanouté, watu kama kina Himid Mao, watu kama Faisal wanapambana, wanawabakisha ndani ya timu. Kuna watu kama kina Eva Meza wanaingizwa kwenye timu. Lengo kubwa hasa ni nini? Ni kutafuta ubingwa wa ligi kuu. Eneo la mbele wamemuingiza Jafet Kitambala Bora, nyota wa zamani wa TP Mazembe, ameingia kwenye eneo la kushambulia. Wamemleta Florent Ibenge zaidi ya milioni 100 na wanaspendi kwa peke yake kwenye mshahara wa mwezi.
Yeah.
Sio kitu kidogo. Hiyo sio pesa ambayo inatolewa tu ili timu ikashindane. Yaani hizo ni pesa ambazo zinawekezwa ili timu ikashinda ubingwa. Yaani kwenye mpira wa Tanzania sasa hivi huwezi kushinda ubingwa kama hauwezi kubiti standard walioweka Simba na Yanga kwenye ligi. Na ili uweze kubiti hiyo standard, huwezi kuwa na wachezaji kama kina Yazaidi, kina Dofu Mtasigwa. Sio kwamba ni wachezaji wabaya, lakini level ambayo Simba na Yanga wamepiga, hawa wachezaji wanahitaji muda mrefu kufika kwenye hiyo level. Sasa ili uweze
Au wanahitaji pia push ya wachezaji wengine kwenye hiyo level.
kufika kwenye hiyo level. Sasa ili uweze kufika kwenye hiyo level kiharaka rahisi, inabidi hao wa drop kwanza, uingize watu wengine juu yao ambao wataweza kupush kufika kwenye ile standard. Ukifanikiwa kupush kufika kwenye ile standard ya Simba na Yanga, ni rahisi kwenda kuchukua ubingwa.
Sawa.